Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ushindi mwingine tulizungumza awali wakati unakaribia kuingia uwanjani, ukatuambia leo mnachohitaji ni alama tatu, hatimaye mmezipata kwenye uwanja mwingine wa ugenini. Kwako binafsi, alama tatu za kufungia mwaka umezipokea kwa namna gani?
Nimezipokea kwa uzuri kabisa ukilinganisha na matokeo ya mtani wetu pale Azam Complex Chamazi. Majira ya saa 10 wamemaliza mechi kwa 2-2. Unapoona timu yako imepata alama tatu, hata kama ni kwa goli la kujifunga, lazima uwe na furaha. Ni alama tatu kwenye zile siku 7 za kuitikisa nchi kwenye ule usajili wa kile kiungo kama sio kiungo, mshambuliaji kama sio mshambuliaji, kutoka mitaa mingine ambayo sijui sasa kama ni mitaa ya Azam Complex Chamazi kule Chamazi au ni mitaa ya pale Kariakoo Msimbazi, lakini ni pointi tatu zilizokusanywa ndani ya zile siku 7 anazoziongelea msemaji.
Yaani nyie mnajiandaa kutengeneza siku 7 za maangamizi.
Yes, ni siku 7 ambazo watu hawataelewa wameamkia wapi, wamelala wapi. Ni siku 7 ambazo mchezaji atatikisa sana hii Tanzania. Ni mchezaji ambaye yuko Tanzania na anacheza mpira ligi ya Tanzania ya NBC, lakini atapotia wino Yanga, watu watalia na kusaga meno. Hajulikani anavaa namba ngapi kwenye timu anaocheza, lakini mchezaji mkubwa wa viwango sana anatua ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Ni mambo ya engineer. Azizi ile alipofunga goli la free kick, kidole kilienda jukwani.
Kawaida yake,
Hajamnyoshea mtu yoyote, amemdedicate Engineer Hersi kwa sababu ndo mtu ambaye anajua amemleta kwenye timu bora na timu inayoshinda makombe. Kwa hiyo rais unayemwongelea hapa ndo anaenda kutikisa nchi ndani ya hizi siku 7. Ni siku 7 ambazo wengine watakuwa vacation, sisi wengine tutakuwa Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup, wengine watakuwa huko wanalia namna gani ya kuwatoa viongozi kwenye system, lakini ni siku 7 ambazo wananchi tutakuwa tunacheka.
Hizi siku 7 kuna watu wanatafuta kwenye system waondolewe.
Yes, ni siku 7 pengine ambazo zinaenda kuuliza watu. Unajua namba 6 ilikuwa ni ile wiki ya kunyong'onyesha watu, lakini hizi siku 7 za msemaji anazozisema ni watu wanaenda kutoa machozi. Muda sisi tunafurahia mtu kutia wino kwenye klabu, kuna watu wanalia wamepoteza mchezaji mkubwa sana. Mfano tu mchezaji kama Clatous Chota Chama haizi akaisumbua management ya Simba, wameenda wamerudi. Leo naona kuna baadhi ya mashabiki baada ya mechi kuisha wanasema Chama bwana asamewe arudi kwenye timu. Sasa kama taasisi ukishamsimamisha mchezaji ukimwomba msamaha akirudi atakuadhibu. Hawa ndio walikuwa wanatuambia Chama ameuza mechi ya Simba na Yanga 5-1. Wakawa wanaongea sana. Leo amesimamishwa tu mechi ya kwanza, watu wameanza kuteseka. Watateseka, watateseka mpaka watapoamua tu kuja mezani kuongea na Yanga, bwana, haya mambo tuyamalize. Mimi niliwaambia Yanga tunaenda mkoani kutafuta alama. Hatuendi mkoani kushinda 5G, hatuendi mkoani kufanya jambo lolote. Ni alama tatu muhimu. Leo umeona timu inayocheza kwa kutafuta alama tatu ni Yanga. Watu wanafika mpaka golini, golini hayupo Ayubu, yupo Diarra goalkeeper viwango, mipira inaokolewa, timu inaanza taratibu nyuma, mtu anasakamwa, asipofungwa kipa anateseka. Hivyo pointi tatu zina mechi inaisha, pointi tatu kibindoni.
Yupo unaweza kumpa man of the match leo?
Mechi ya leo ni mechi ambayo imeamuliwa kwa goli la free kick. Pengine hata Azizi angecheza chini ya kiwango, lakini goli lake lilitosha tu kumfanya yeye kuwa man of the match. Ni man of the match kwa sababu ni goli lake lenye thamani, ni goli la free kick, ni goli ambalo limeipa timu pointi tatu katika kiwanja cha away, mbali na nyumbani. Kwa hiyo yeye ana deserve kuwa man of the match kwa sababu goli lake limeamua matokeo.
Bila shaka unafunga mwaka kwa burudani.
Nafunga mwaka kwa burudani. Unajua tulikuwa tumeandaa vacation mimi, Godi Yanga na Fumau. Tusema bwana tunaondoka Dar es Salaam. Tukitoka pale Dodoma tunaanza safari ya kwenda pale Kaitaba, lakini mchezo wa Kaitaba umegairishwa. Kwa hiyo sasa hizi safari yetu ni kurudi Dar es Salaam. Dar es Salaam pale tunakaa kwa hizi siku mbili tatu, then tunahamishia majeshi pale Zanzibar. Mitaa ya Amani tunaenda kuifunika. Hatuendi Mapinduzi kushiriki, tunaenda Mapinduzi kushindana, na tunaenda kushindana na kikosi. Tutegemee sijui utaona Morocco ameenda wapi. Watu waitwa national team wataenda, lakini wanaobaki wote kina Pacome wale wasipoitwa utawakuta kule mitaa ya Amani Stadium.
Yaani ikitokea hawajaitwa, kuonyesha Wazanzibari kwamba sisi tunaopaka bridge tuko wachache sana.
Ikitokea hawajaitwa, Ndo maana yake Yanga sasa hizi tumeshapoteza ngao ya jamii. Tumesema makombe yao yaliyobaki yote, hata kama ni kombe lile la Simba Sports Cup tunalitaka. Kwa hiyo hata kama ni kile kikombe chao cha kujifariji cha msimu juzi walichokosa kila kitu.
Unasema kombe gani? Wanachozindua wenyewe.
Ehe, kile kikombe chao ambacho hakieleweki. Wakitushirikisha kazi wanayo. Kwa hiyo tunaenda Zanzibar kutafuta kombe la Mapinduzi na inshallah panapo majaliwa tunalichukua kombe la Mapinduzi. Wanasemaga la gundu, tunalichukua kombe la Mapinduzi, tunachukua ubingwa wa ligi kuu, pointi ya ziongopi. Tunaenda kuchukua ubingwa huo mwingine nitakwambia, lakini ni Yanga tunashiriki kwenye yale mashindano.
Nakwenda kuchukua.
Huo ubingwa ambao unadhani kwamba Yanga Afrika hawatafuzu, sisi tunaenda kuchukua ubingwa.
Ndio huo ambao amebaki CR Belouizdad na Al Ahly.
Ndo maana yake. Sio unaona watu mpaka leo hawajacheza. Watu wanasingizia oh, watu walikuwa Club World Cup.
Club World Cup lini? Mbona Yanga tumecheza juma ngapi ile pale na leo tumecheza? Ni siku mbili tu zimepita tokea kuiona Yanga kiwanjani na leo tumecheza. Wakacheza ile mechi, mtu apasuke, pointi zikae zile vile vile, alala ongeze za kwake, akija nyumbani kwetu ni machinjio. Tumeanza kwa Medeama, tujataka kufanya ukatili, tumeishia tatu tu. Lakini wale Waarabu si walitupiga kwao tatu, hapo wanakula 5G. Ule mnara wa 5G unasimama. Kwa sababu leo watu walikuwa wanajaribu kuitafuta 5G, walizani kitu chepesi. Waliona Azam FC, mbona Azam kapata 5G? Yanga kapata 5G. Mbaya zaidi walisema Yanga wamekutana na timu dhaifu. Sasa timu dhaifu leo imewaharibulia clean sheet, imewapa pointi moja, watu wameondoka Chamanzi kwa masononeko. Semaji alikuwa anawaambia watu Benchika afungwi, Ayubu afungwi, kipa la viwango. Leo ametoka, nimesikiliza mahojiano yake, anatia hadi huruma. Hawa watu wanatia huruma. Huu msimu wa sikukuu wa Christmas na mwaka mpya wanahitaji kufarijiwa sana. Ambia kina Rage watoke Kaliua, ambia viongozi wa staafu watoke huko walipo, warudi pale klabuni Msimbazi, wakawabembeleze wale watu. Watu watasusa. Ayubu amekuwa tu kichinjio, lakini timu nzima linavuja. Na hii mimi mchana nimekwambia, Simba walikuwa wameshinda hizi mechi mbili kwa sababu kocha mpya anapokuja kwenye timu kila mchezaji anatafuta namba. Ila sasa hivi sasa Zimbwe ka relax, Mwenda ka relax, kina Baleke wame relax. Simba imerudi kwenye hali yake ndugu yangu. Tukutane Januari. Januari tunaenda kuaibika. Ule mchezo wa Azam FC versus Simba Sports Club unapelekwa pelekwa hivi. Lakini usiku wa deni au kawi kuisha. Simba na Azam ni vita ambayo inakuja ya 5G, mtu mwingine kwenda kupigwa 5G.
Nikushukuru sana Last Born.
Shukrani sana.